Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Asalamu alaikum. Karibuni Elimu Bridge Worlds. Kwa jina naitwa Keirun Urasa, ni personal assistant wa Elimu Bridge Worlds. Ni personal assistant wa Elimu Bridge Worlds. Tuko hapa leo kwa ajili ya kumtambulisha balozi wetu mpya wa Elimu Bridge Worlds, Mr. UK. Anafahamika zaidi kama Mr. UK. Kwa jina lake lingine ni Matthew kama sikosei.
Yeah.
Yeye ni influencer mkubwa katika mitandao ya kijamii na tumemchagua yeye aweze kuwakilisha kampuni au brand yetu ya Elimu Bridge Worlds ili iweze kuwafikia wanafunzi zaidi wengi pamoja na Watanzania kwa ujumla. Bila kusahau kumtambulisha bosi wetu wa Elimu Bridge Worlds, yeye ndo CEO wa kampuni, Mr. Auf Dr. Fahad, na Managing Director wetu anaitwa Abdul. Na kuwashukuru pia na nyie kwa kufika hapa na kuitika wito wetu. Nimkaribishe brand ambassador wetu aweze kuendelea.
Okay. Habari zenu waandishi wa habari, na pia asanteni kwa wote kuitika mwito wetu kufika hapa. Kitu kikubwa ilikuwa ni leo mimi kutangazwa kama brand ambassador wa Elimu Bridge World na nimetangazwa tayari. Nashukuru kwa hilo. Kwa watu wengi ambao wanaangalia sasa hizi wanakuwa wanajiuliza Elimu Bridge World, kwa nini Mr. UK ikachaguliwa kufika pale na kusimama pale? Kitu cha kwanza ni kwa sababu mimi nadili na wanafunzi moja kwa moja direct. Wafuasi wengi walionifollow mtandaoni na wanaonifuatilia ni wanafunzi asilimia kubwa. Kwa hiyo Elimu Bridge World iliona mimi ni mmoja ya kijana ambaye ni influencer na ni sahihi kwao kufikisha ujumbe huu kwa wanafunzi wakajua Elimu Bridge World ni nini. Hilo cha kwanza. Na cha pili kikubwa, kwa nini wanafunzi wachague kupitia mimi? Sawa, kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana mwenye elimu, nafanya content creating, wote mnanijua ni kijana wenu, nafanya content creating lakini nina elimu pia. Na kitu ambacho walivyonipa tu briefly kwamba Elimu Bridge ni nini, kwa sababu ni study abroad inahusika na kupeleka wanafunzi kusoma nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nikaona ni jambo ambalo ni positive kwa nchi yetu, ni jambo ambalo litabadilisha mfumo na mtazamo wa wanafunzi wengi. Tukirudi miaka ya nyuma huko, wanafunzi wengi ukimwambia swala la kutoka kwenda kusoma nje haelewi hata pa kuanzia. Yaani hajui nini atafanya ili apate nafasi ya kwenda kusoma nje. Mwingine anaweza akawa na tatizo kwamba anaweza akawa anajua jinsi ya kwenda kusoma nje, lakini gharama na kosti ambazo zinatumika kwenda kusoma nje akawa hazimudu na hajui ni nani atamsaidia kulipa, ikiwa kuna watu ambao wanaweza wakasaidia kulipa wakakupa mpaka accommodation kusoma huko nje. Sasa that's why wanakuja kuwepo Elimu Bridge, kwamba watamsaidia mwanafunzi kutoka hapa nchini, watamsaidia mwanafunzi kufika kule kupokelewa, watamsaidia mwanafunzi kumwangalia maendeleo yake na kila kitu. Hilo ni la pili. Swala la tatu na la muhimu kabisa ni kuwahakikishia kwamba wanafunzi wote Tanzania, mimi Mr. UK nimeisha kaa na Elimu Bridge mpaka tunafika hapa, nilijua kwamba ni sehemu sahihi kwao wakichagua Elimu Bridge. Kwa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe nimeona na mpaka tunafika hapa vitu ambavyo vimetumika mpaka nyinyi waandishi wa habari kufika hapa, ni watu ambao wako serious, wanataka kufanya kitu kwa ajili ya wanafunzi. That's why tumekaa hapa. Kwa hiyo wanatakiwa wajue wanafunzi wote Tanzania, ambaye amemaliza form 4, ambaye amemaliza form 6, ambaye amemaliza chuo kikuu na anahitaji kuiendeleza elimu yake kutoka nje. Na tukija tukiangalia sasa hivi kwa mfano kama nchini kwetu hapa, vitu vingi ambavyo tunavisoma, tunavifanya viko hapa, lakini ukitaka kukua zaidi, kuongeza ujuzi, ni lazima utoke nje ya nchi. Na hiyo tunatakiwa tukubali. Ukija kuangalia hata Mama Samia juzi amewatoa wasanii wakaenda nje ya nchi, kwa sababu tunahitaji zaidi kwenda kujifunza nje. Na hii ni moja inayoonyesha kwamba hata wanafunzi kwa sasa hivi ni muhimu sana, kama unaona kabisa elimu yako inakuhitaji zaidi ili utengeneze Ujue vitu vingi, utengeneze hela zaidi, ukae kwenye mfumo mzuri ambao hautokuwa wa magumashi. Unatakiwa ukasome nje. Ni lazima kwa sasa hivi, kwa sababu ndo tulipofikia kwamba dunia ishakuwa kijiji, unaweza ukasoma popote na unaweza mpaka ukasaidiwa kulipiwa ada. Tutafanyaje kupitia hivyo vyote? Tunatakiwa tuwe na watu kama Elimu Bridge watusaidie kutengeneza hizo nafasi na kujua kiusahihi kabisa kwamba unatakiwa ufikaje, ufanye nini na nini na nini. That's why na mimi nikaona ni jambo jema kwamba tuifikishe kwenu na nyie muwafikishie Watanzania, lakini nje na yote nadhani watu watahitaji kuijua Elimu Bridge kiundani zaidi kwamba hii ni nini, inafanya nini, imeanza lini. Hivyo ni vitu ambavyo CEO mwenyewe ndo anaweza akatuelezea imekuwaje mpaka tumekuwepo hapa leo. Kwa hiyo naomba tu mimi nimalizie hapo, nimkaribishe CEO.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nyote mliohudhuria. Kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta sisi hapa sote katika kikao hichi muhimu mno na katika wakati huu mzuri au wakati muwafaka kabisa. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka hai pia vile vile mpaka dakika hii tunapumua na hatulipii hata shilingi. Lakini jambo kubwa lililotuleta hapa, na kabla ya kulizungumza hilo, kipekee kabisa ni washukuru ndugu zangu waandishi wa habari wote waliofika hapa na social media wote waliofika hapa na wageni mbalimbali na ma-influencers mbalimbali ambao wamefika hapa. Kwa kipekee kabisa nachukua fursa hii kuwakaribisha Elimu Bridge Worlds na kueleza kwamba hapa ni nyumbani. Lakini pia jambo kubwa ambalo limetuleta sisi hapa leo ni kumtambulisha brand ambassador wetu mpya Mr. UK kwa weledi wake na kwa uwezo wake na kwa ubunifu wake ambao umetufikia sisi, tukamchagua yeye na tunaamini kwamba tutafanya vitu vikubwa pamoja na yeye na kufanya projects nyingi za tofauti tofauti ambazo tumeziandaa, ambazo zipo kwenye meza sasa hivi tunazijadili. Tunajivunia kuungana na jamii mbalimbali, hasa vile jamii yetu ya Kitanzania kuweza kupata fursa ambazo sisi tunazo kama Elimu Bridge Worlds. Lakini vile vile sisi tuna moto katika company na napenda sana kuitumia kwamba katika vitabu imeletwa wanasema wataawanu ala albirri wattaqwa, kwamba jishirikisheni au saidianeni katika mambo mema. You understand? Saidianeni katika mambo mema na ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kikao chetu hichi ni na Mr. UK pia na kumtangaza kwamba tunataka kufanya mambo mema kwa pamoja. Okay? Na ningeomba hilo swala ndugu zangu waandishi wa habari, Watanzania wote wajue kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya mambo mema na mambo mazuri. Lakini vile vile ningependa kuizungumzia kidogo Elimu Bridge Worlds ni kitu gani? Elimu Bridge Worlds ni taasisi au kampuni ambayo inajihusisha na wanafunzi ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini mbali ya kujihusisha na wanafunzi, inajihusisha pia na mambo ya kujitolea, volunteering na charity. Okay? Na fikra ya hii kampuni au taasisi imeanza hapo kwenye kujitolea na kwenye kusaidia wengine. Hapo ndio ilipoanza fikra ya Elimu Bridge Worlds. Tukasema kwa nini tusiweze kuwasaidia wanafunzi kupata nafasi nje za kimasomo, au kwa wale ambao wanahitaji kujisomesha wenyewe, kujiendeleza, kupata sehemu, kuwapeleka sehemu ambayo wanahitaji kufika.
Hiyo ni ya kwanza. La mwanzo tunasema tunapeleka wanafunzi abroad, nje ya nchi kwenda kusoma kozi zote. Kwenye kipengele hichi pia tunatoa scholarships ambazo tunazipata kupitia universities mbalimbali. Kwa mfano kama sasa hivi tuna full scholarship ya diploma with a stipend. Full scholarship ya wanafunzi wa diploma zipo kwetu sasa hivi, ambazo na mwanafunzi huwa anasaidiwa allowance ya kuweza kukaa katika maisha yake ya huko. Vile vile tunapata partial scholarships ambazo mwanafunzi anapata discount kwa wale ambao wanafunzi wanahitaji kwenda kujitolea, kusoma kwa nafsi zao, self sponsorship, wenyewe wanajisomesha, basi tunawapatia sisi 50% scholarships, 70% scholarship, 80% scholarships kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo yao. Hiyo ni program ya studying abroad ambayo zaidi ningependa kuizungumzia hapa, lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa niweze kuizungumzia wanafunzi. Program nyingine sisi tuna organize internship programs kwa wanafunzi wa nje, wanafunzi wa duniani. Nikisema duniani, wanafunzi wa Europe, wanafunzi wa America, wanafunzi wa Asia huwa wanahitaji wao kupata exposure za hospitali. Kwa mfano wanafunzi wa nursing, wanafunzi wa medicine, ma lab technicians, ma departments mbalimbali zilizokuwepo hospitali, gynecology, pediatric departments, zote hizi departments za hospitali tumejikita sana kwenye afya. Tunatoa services, full services kwa wanafunzi ambao wanahitaji kuja Tanzania kwa ajili ya kufanya mazoezi yao hospitali. Tunatoa makazi, tunatoa chakula, tunatoa transport, kila kitu. Na nawafahamisheni hivyo, kuwafahamisheni kwamba sisi tumejipanga katika kazi hii. Na sio tu kazi hii, tuna mambo mengi tutawaiteni waandishi wa habari kuja kuwapelekea Watanzania, kwa sababu sisi tunahitaji wanufaikaji wa mwanzo kabisa na kipekee na fursa ya kipekee kabisa waweze kunufaika watu wetu. Lakini cha tatu, tunaendelea, tulizungumzia kuhusiana na volunteering and charity, okay? Na hii ndiyo idea ilipotoka ya Elimu Bridge Worlds. Sisi tuna organize camp za kidaktari kusaidia wagonjwa tofauti tofauti kwa kuorganize camp kwa madaktari wa local doctors, madaktari ambao tunao ndani ya nchi. Tuna madaktari wengi sana ndani ya nchi, lakini pia vile vile tuna madaktari nje ya nchi. Tuna organize katika mwaka at least mara mbili, okay? Mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka au katikati ya mwaka, inategemea na program ya mwaka ule ipo vipi, kuweza kusaidia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa mfano mwaka huu Mei, tulikuwa na camp ya madaktari kutoka European Medical Association, walikuwepo hapa kwa siku 10 Tanzania, na tumesaidia Watanzania wasiopungua 1500 au 1000 na juu kuweza kupata matibabu ambayo yaliyoko bora, na tumefanya surgeries, upasuaji wa tofauti tofauti, na ilikuwa ni bure kabisa. Ubora wetu zaidi ni kwenye services kwa wanafunzi. Kwanza tunatoa services ambazo sijawahi kuziona kwa Tanzania hii. Tunatoa services assistance za ajabu kabisa tangu mwanafunzi yupo hapa Tanzania. Na niwakumbusheni tu kwanza, sio tu Watanzania wanakuja kupitia Elimu Bridge Worlds, bali bara la Afrika lote linatuangalia. Bara la Afrika, ikiwa ni Kenya, ikiwa ni Nigeria, Senegal, tunapokea messages za wanafunzi tofauti tofauti kuweza kusaidia, okay? Na wote tunatoa services, assistance za ajabu, na vile vile tunamfuatilia mwanafunzi kama mtoto wetu. Sisi wanafunzi wote ni watoto wetu, Na tunatoa kile ambacho mama anatoa kwa mtoto wake. Tunamwangalia mwanafunzi kwa macho yote. Okay? Kwa hiyo tuna ubora wa hali ya juu. Vile vile tumetanua, tumekuwa open kwa kuweza kushirikiana na taasisi nyingine mbalimbali ambazo zinapeleka wanafunzi nje ya nchi ili kuweza kuwa na destination nyingi na kuweza kusaidia wanafunzi na kuhakikisha kwamba mwanafunzi anaweza kusaidiwa. Okay? Lakini wito wangu kwa wazazi ni kutafuta agencies au company au taasisi ambazo zina ubora mzuri kama Elimu Bridge Worlds ilivyojipanga, okay? Na vile vile zisizo na magumashi. Sisi katika kampuni kuwaonyesha kwamba sisi tumejipanga zaidi, tuna waajiriwa hapa wasiopungua 20 ndani ya nchi na nje ya nchi. Katika kila destination ambayo tunaizungumzia hapa, basi tuna mtu wetu sisi. Nikizungumza Cyprus, tuna mtu wetu wa kumchukua mwanafunzi airport, wa kumpeleka kwenye accommodation, wa kumpeleka, yani tumejipanga vya kutosha kila destination ambayo sisi tunazo. Okay? Lakini pia neno la mwisho la kumalizia, na hii zaidi huwa nawaambia wanafunzi au mtu yoyote ambaye nampenda, ambaye yupo katika level za kujifunza, kwamba sisi tunawaelimisheni nyinyi na kuwasaidieni nyinyi kielimu, sio kwa sababu tunataka nyote muwe wanazuoni au sio kwa sababu tunataka nyote muwe mascholars, bali tunataka nyote muwe watu wema, kwa sababu wema ndiyo kitu ambacho kinatakiwa kutoka kwa kila mmoja wetu. Wema ni common factor ambayo inatakiwa kila mmoja wetu, uwe unauza matunda, uwe ni daktari, uwe ni injinia, uwe huna elimu, basi unatakiwa uwe mwema, kwa sababu wema ndiyo mabda, na wema sisi ndiyo tumejenga nao kama Elimu Bridge Worlds, ni foundation yetu wema. Kwa hiyo karibuni sana na niwashukuruni sana. Mwisho wa yote nimshukuru pia Mr. UK kuwepo hapa na timu yangu ndogo ambayo imehudhuria hapa leo, na niwashukuru waandishi wa habari wote, niwashukuru my influencers wote ambao wapo hapa, social media companies ambazo zipo hapa, na wote ambao wameweza kuhudhuria leo. Hapa ni nyumbani na karibuni sana. Asanteni sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.